Habari mlifikishe vizuri kwa Mama Samia na waziri mwenye dhamana. Tumechoka na ndio maana tumeitisha kikao hichi kwa amani kabisa. La kwanza, mpira wetu unaharibiwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Hili mama liangalie na waziri mwenye dhamana. Kwa mfano mtu kama GSM kumefikia stage sio kununua wachezaji kutoka Simba tu, wamefikia stage mpaka wanaweza kununua viongozi wetu. Nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, kuna viongozi wetu walio kununua, lakini tukapata taarifa za live kabisa katika mitandao hiyo na katika media mbalimbali kwamba watachukua ubingwa kwa miaka 10. Miaka kuzungumzia GSM, kwa nini asidhamini? Kuna netball, kuna ngumi, kuna darts, kuna michezo mzima. Kwa nini angania katika hii? Ikizingatiwa GSM ni mwanachama wa Yanga, mfadhili wa Yanga, GSM ni Yanga. Hata katika fulana za Yanga unakuta kuna GSM. Leo anakwenda kudhamini vilabu vinane. Hii peke yake tayari wana pointi mkononi kabla ligi kuisha.
Mtazamaji wa Zabibu TV, leo hii tunawaletea taarifa kutoka kwa wazee wa klabu ya Simba. Jana walifanya mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa shutuma na malalamiko mbalimbali kwenda kwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali wanaosimamia ligi kuu ya Tanzania pamoja na uongozi wa Yanga, wakitaka GSM aondoke, la sivyo wao wataihamisha timu yao kutoka kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Kabla ligi kuisha na pointi tayari. Anathamini vilabu ambavyo vilabu vinamsikiliza yeye, kuanzia pesa, jezi, mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa wito GSM ajiuzuru, pia viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika hii ligi. Kwa sababu
Mpenzi mtazamaji, haya maneno kusema kweli hayana mashiko yoyote. Kwa maana gani? Simba, wazee wa Simba wametoa malalamiko kwa serikali, wanakaa na kupanga njama ya kuihujumu Simba waziwazi ili isiweze kufanikiwa au isiweze kuifunga Simba, kuifunga Yanga au isiweze kupata.
Wewe huwezi kuwa rais Karia, sisi tumehangaika, tumehangaika kwenye mauchaguzi yake. Leo anayapitisha haya wala hajali wala haogopi. Kwa kuwa mkewe ameajiriwa huko na GSM, mwingine sio anafagia pale TFF. Sisi hao watu hatuogopi. Tunamwambia waziri mwenye zamana na baraza la michezo ili jambo waliangalie.
Matamshi kama haya ni matamshi hatari sana, matamshi ambayo ni ya kukemewa na kukataliwa kwa wapenda soka wote, na kuweza kuiambia Simba inatakiwa ikae chini na kujitathmini ni wapi ambako wamekosea, ni wapi ambako wanafeli. Yanga walishawahi kupitia kipindi kama hiki kigumu na waliweza kujipambanua na kuweza kujitengeneza, na mpaka sasa unawaona wamekuwa ni timu tishio, hadi inafikia vilabu vya kutoka nchi za nje. Mfano, ulimsikia Mokwena akiisifia Yanga ubora wake, ulimsikia kocha wa El Merreikh akiisifia Yanga ubora wake. Hawa hawashiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania, bali wanaona namna Yanga inavyocheza.
Wote tukiamua namna gani tunafunga uwanja wa Taifa, kwamba tutahamasishana kwamba tukionewa leo Mukwala kapigwa kiatu, Mutale kapigwa kiatu, Ahoua kapigwa kiatu bila refari kuchukua hatua zozote, patakuwa vita, mpira uendi, tutang'oa viti tena, na huko hatutaki kufikia. Tunaombeni sana, tunamuomba Mama Samia, tena tunamuomba sana kwa sababu kila mtu anamuomba yeye. Tunawaona viongozi.
Kwa hiyo hawa viongozi wa Simba wakumbuke kwamba Yanga nao walishawahi kupitia kipindi kigumu kiasi cha wao Simba kuanza kuwachangia, kuanza kupitisha vibakuli ili Yanga aweze kujipambanua. Leo hii wazee wa Simba wanajitokeza waziwazi mbele ya vyombo vya habari na kutoa shutuma tatu kwenye ngazi juu kubwa.